Sababu ukiona hawa ndugu zetu wa Kikuyu, the way they have packaged themselves akina Njoroge, it shows you how serious these people they are with the leadership. Ruto akienda pale, kitu ya kwanza anafanya press conference. Kitu ya pili, pesa wanachukua, unasikia si mchezo, 3,000 kuendelea juu. So zeni pole. Tuendeleze maneno ya hii nchi. Mimi niko na breaking news. Mimi naletanga mambo ya breaking news. Hata ukiona nimevaa nguo ya kijeshi, hii ni maagizo kutoka juu. Nimeagizwa leo uvaa hivi sababu ya habari ya Baiko. Mimi nitaongea kuhusu direct ziara ya Rais William Samoei Ruto kwa mlima. Mimi kwa hiyo ziara nimeamini ya kwamba kuna nyanya za tatu 10, kuna nyanya moja inauzangwa 20 na kuna bondeka na kuna za kuokotwa. Mimi nimeamini hivyo. Sababu ukiona hawa ndugu zetu wa Kikuyu, the way they have packaged themselves akina Njoroge, it shows you how serious these people they are with the leadership. Ruto akienda pale, kitu ya kwanza anafanya press conference. Kitu ya pili, pesa wanachukua, unasikia si mchezo, 3,000 kuendelea juu. Nikitoka hapo, nataka kufuatilia hii ziara yake hapo Meru, ndio ujue these people are serious. Amesema aje Meru? Condition yenye amepewa, ukisikia kuna MP amesimama anaitwa Mpuri Aburi. Walikuwa wanasema katero, katero ya miraa, katero ya miraa. Ala, rais akasema hapana. Kimani Ichung'wah akasimama akasema watu wanasema kuna katero ya miraa. Na hapo ndio Duale, mimi nakuletea breaking news. Hapo ndio Duale na Wasomali wamekatwa. Kwa sababu napigangi hesabu za blind. Tusome, tusome kwa watu. Juu ukipeleka miraa hapa JKIA, safari ya Meru ikiwa inafika mwisho hapo. Wasomali wanachukua miraa wanapeleka Saudi Arabia, Somalia, wherever. Sasa hiyo biashara imeishia wapi? Meru. Hiyo ndio hesabu Wakikuyu wanapiga. That shows you how you should be serious as a community when you come to advocate for leadership. Si maneno ya kupea pewa 200 hapa na kudanganywa. Tumedanganywa muda wa kutosha. So we advocate for other communities to be serious when lobbying for leadership. Si maneno ya mandazi na chai. Wakikuyu have seen the way they are serious. Sasa acha niwaambie, with that seriousness, mimi nataka kuambia Gen Z. Mi jana usiku nilikuwa kwa mkutano na wakubwa. Nimekutana na Raila na nimekutana na Uhuru. Mbona una doubt? Tulikuwa na wewe. Nikakutana na mzee saa 9 usiku. Nikamuuliza, sasa mzee, sisi Gen Z tumeona mto mbele yetu na tunaona the promised land ya kwamba siasa ya Kenya itakuwa siasa ya kiumoja. Hakuna siasa ya ukabila, hakuna siasa ya regional kingpin. Hivyo tunataka kumaliza. Mzee akaniambia, kijana, nimekusikia. Lakini hii mto mnataka kuvuka, hamtavuka hivi kama Gen Z. Hii mto iko na mamba. Hii mto iko na nyangumi na wanameza kumeza. Akaniambia sasa, enda ambia vijana wapunguze matusi kwetu. Nikasema sawa mzee, nitawaonyesha njia ya kuvuka hii mto. Sisi hatutafika huko. Akaniambia sasa, enda waambie wapunguze matusi, we'll show you how to cross this river. Na mvute area nikiongea hizi vitu, muandike pia mahali. Akaniambia, na ni kweli, as Gen Z, you don't force yourself to enter into a river. You must be guided. Tumeona, yes, we have vision, tumeona. But hatuingia hivyo. Because fighting a system is not easy. We need direction. Nikatoka hapo. Akaniambia sasa toka hapo. Nikaingizwa kwa gari. Nikatumwa kwa nyumba kubwa. Nikakuta mzee Uhuru. Akaniambia for now what you should do as a Gen Z countrywide ni kuanzia civic education of neutralizing tribalism and advocating for single country yenye iko na peace, love and unity.
Yes.
Na kuanzia next week mtaniona nikizunguka hii nchi nikiambia kwamba hakuna Mturkana, hakuna Mgiriama, we are one country. Hapo ndio tutaanzia, na mimi ndio Gen Z National Grassroots Mobilizer. Ukitaka kunifuata unione kando.
Hapo sawa. Hapo sawa champe.
Tunaanzia hapo. Kitu ya kwanza, you must fix the software of this country. Na software of this country ni love. Juu hatuwezi jenga mabarabara. Ukijenga barabara hapa kwa kina Njoroge Karatina, wanasema ni Wakikuyu.
Yes.
We must start with the software of the country.
You are a patriot.
Sasa kama Gen Z niko na kibarua nikaambiwa toka hapo, vaa magwanda, enda hubiri Injili. That is one. Mr. Speaker, nikimalizia, I want to address politicians. Specifically Gachagua, I want one Gachagua. Nyumba kubwa ilitumana. Ikasema yeye Gachagua, Kuna rumors ya kwamba huyo aliitisha 2 billion, sijui 10 billion. So tuka conclude kama Gen Z kuna pesa waliitishana na tuka conclude. So there was money. So huyo anakusanya kabila kina Njoroge, ana auction kama nyanya kwa soko. Nyumba kubwa ikaniambia, "One this person, this is the second time you are trapping these people and leading them in a forest." Gachagua are marshalling a community to auction that community in 2027. Nyumba kubwa ikasema hapana, we want another new country. Na Gachagua mtego yake tumeiona. That one hiyo lazima tu dismantle. So na hii wacha niwaambie Wakenya, as a Gen Z, hatutasema ati lazima tuongoze na umbwa, ati hata paka inaweza ongoza, sijui umbwa inaweza ongoza. Kuna mtu alitoka hapa akasema yeye ameona Matiang'i, wengine anasema ameona Maraga. We must, lazima tukuwe na face. Tukizunguka nchi tukisema umoja, lazima tukuwe na face. Who do you want? Si kusema ati hata ukiweka paka, mimi nachagua paka. Hiyo hatuko hapo. Lazima tukuwe serious. Na hii jamii kidogo, hata kama acha nitaje hii jamii ya Kisii. Mimi hii jamii ya Kisii ndio ni jamii ya maajabu sana nimeona. Nataka wanisamehe kama nilikuwa hapo mbeleni nimewakwaruza. Mimi kwa mjengo, mimi nilikuwa na wanawake wakienda mjengo wa kwanza walikuwa Kisii. Very hard working people. Mimi kupiga kokoto ili kwa hizi kware ni Wakisii wanawake. So kama hii jamii kwa hiyo uzao yao imezaa a savior, nyumba kubwa ikaniambia daseme the country should rally behind one of their own. So they get organized, they get organized, waache vita kidogo kidogo, na sasa nchi itawapanga, sababu ni jamii dogo iko na bidii kaya mchwa. Wamama wao wanaenda kwa mjengo, wamama Waluhya, wewe sana mama Mluhya kwa mjengo wewe ama Mjaluo. So hawa watu they are hardworking and they have shown interest in leadership. So let us support them. Lakini kitu ya kwanza tumalize ukabila. Si huyo mtu akienda Nyanza unamuona sijui ni Mkisii. Akienda mahali unamuona ni mkabila ingine. So nyumba kubwa imenituma hapa kama jeshi ya Gen Z starting the civic education countrywide. Mtaniona, na kama unataka kuniunga mkono, nione hapa nyuma ya tent, tutapangana hii safari ya civic education.
Hapo sawa.